Mgunda habaki kuwa kocha mkuu, mimi nilikuwa ninashauri wamuaishe kocha, kocha ndio aje asajili wachezaji, kwa maana kwa sasa tuko dirisha kubwa, sio dirisha dogo tena, kwa maana kwa sasa hivi ndio tunaweza tukapata wachezaji waliye bora, lakini mwalimu ndio anajua mpira, mwalimu ndio kila kitu. Kwa hiyo tungeomba tuachane na wachezaji wanaosajiliwa na viongozi. Injinia anaweza kusema kuna kutokana na mpira wa sasa hivi unatakiwa vijana, amefanya vizuri pale ambapo amejaliwa kufika, lakini ni mimi naweza nikaona kuna watu wanatazama kwamba injinia kapiga hatua sana. Mimi injinia ningempongeza kama angekuwa amefika hata nusu fainali ya ligi ya mabingwa, hapo ningempongeza. Lakini fikiria msimu uliacha ulieisha, msimu ule sisi tulifika robo fainali, walikomea hata makundi hawakufika. Lakini msimu huu wamekomea robo fainali, sisi tumekomea robo fainali. Tunakuja kuanza kujidai eti ligi ya ndani, ligi ya ndani. Kwa hiyo mimi niseme tu pamoja kwamba mpira unapigwa, naweza nikawapongeza makocha, mpira wanapiga. Unakumbuka miaka 4 tulipochukua ubingwa mara 4, tulikuwa tunapiga mpira sana. Lakini ukimtazama Al Ahly unaweza ukasema kwamba mbona hachezi mpira, lakini unapokutana naye Al Ahly unaoga. Kwa hiyo mpira sio mpira bali sijui biliani, sijui mpira Yanga anacheza. Ule mpira wa Yanga anaocheza ni mpira wa kitoto, akifika kwa wanaume lazima akae. Kwa mpira uweze ukampongeza Yanga, yani ukasema kwenye waandae timu waweke mikakati ya kwenda klabu bingwa. Klabu bingwa sio masiara.
Kiufupi kwa kuongezea, Simba hatujawahi kumtamani mchezaji yoyote kutoka klabu ya Yanga, bali mchezaji wa Simba au wachezaji wa Simba ndio wanaotamaniwa kwenda Yanga. Umesikia tangu lini sisi tunasajili mchezaji anatoka Yanga eti tunamtamani?
Huu msimu tunapoenda sasa ndio Simba tunaanza kuchukua makombe yetu. Mti mkubwa ukikatwa lazima uonyeshe kulalamika tu, lazima mtu utalia. Sisi tunaposema pamekosewa, pamefanyaje, mfano kama mfano mmoja hivi, Chama kila msimu toka sajiliwe Simba, Chama kila msimu huwa anacheza Yanga kwenye usajili, lakini sijui huwa wanatupa kwa mkopo, yani anacheza kwa maneno Yanga, halafu anakuja kuichezea Simba. Kwa hiyo huyo ni ile yani klabu kubwa, lazima watu watalalamika tu. Lawi mimi nikuhakikishie ni mchezaji wa Simba.